DB Tech hatujakuacha nyuma wewe mwalimu ambaye unahitaji kurahisisha kazi yako ya matokeo na hauna kompyuta. Tunakuletea app ya kuandaa matokeo kwa njia ya simu ambayo inaitwa Matokeo App kama tunavyoiona hii hapa. Once you can get, unaweza ukaandaa matokeo kwenye sheet ya Excel. Tunajua simu zetu siku hizi zina uwezo wa kuingia kwenye Excel na kuandaa kitu chochote. Kwa mfano, ukiingia hapa faili, mimi faili langu nimeliweka hapa kwenye downloads ya document, ambapo unaweza ukaingia kwenye document, lakini pia ukaangalia nimeliandika matokeo apps hili hapa, unaweza ukalifungua, yes, hilo ukalifungua ya tusubiri nafunguka. Subiri nafunguka. Yes, faili letu la mfano ndio hili ambapo unaweza ukaandika hapa kama huna kompyuta, ukaandika hapa mwanafunzi hapo, ukamwongeza, ukampa seksi au jinsi kama tunavyoiona, lakini pia ukaweka namba za simu kwa ajili ya kutuma SMS za wazazi, lakini pia ukaandika alama hizo. Kama utakuwa huna simu basi ukiandika, huna kompyuta ukiandika kwa simu hapa, baadaye ukalisave ili faili, unakuwa umemaliza. Lakini pia kama una uwezo kuwa na kompyuta ukaandaa hii Excel kwenye kompyuta, hii sheet kama tunavyoiona hii hapa, kama tunavyoiona, ukiandaa kwenye kompyuta then ukaiweka kwenye simu, unaweza ukaja kwenye app yetu. App yetu tumesema inaitwa Matokeo Apps, ambayo ndio hii, tunaweza tukaifungua. Baada ya kuifungua, tunaweza tukafuta hii hapa ili tuanze upya. Yes. Ya, ndio, sawa. Yes. App yetu ina nyaraka na kupandisha. It means kwamba hapa utatafuta hapo, ukienda hapa kwenye nyaraka itakupeleka moja kwa moja kwenye storage ya simu yako, utaangalia hilo faili ambalo liandaa liko wapi. Kwa mfano mimi lipo kwenye documents, ambayo nitaenda moja kwa moja kwenye document, then nitatafuta hilo faili langu ambalo limeandikwa matokeo apps, ili hapa matokeo apps nitalipandisha. Yes, nikilipandisha litakuja kusoma hapa, tunaona imebadilika, imeandika matokeo apps 2. Utaliandika jina lolote lile ambalo utahitaji wewe. Baada ya hapo utapandisha. Ukipandisha tayari top up itakuja hapa, mtihani wa nusu muhula wa hiyo hapo, lakini pia unaweza ukatuma au ukaprint. Tunaweza tukaprint hapa kwenye kichwa cha nyaraka. Hapa ndipo jina la kuja pale, labda shule ya msingi fulani, matokeo ya mtihani wa nini. Tunafanya hapa, naweza kusema matokeo, let's say niandike kwa herufi kubwa, matokeo ya mtihani wa jaribio la kwanza. Hii kichwa jina la nyaraka sasa pale sasa jina na ile PDF iandikwaje, labda darasa la saba, iandike darasa la saba, let's say yes, labda utapokea tayari imefanikiwa. Na maana hapo tutaenda kuangalia ishatengeneza PDF ya matokeo yale tuliyopandisha. Lakini hapa unaweza ukatuma ujumbe hapa, utaweka jina la shule labda Uhuru, jina la shule yako Uhuru Primary School. Yes, utaruhusu ujumbe utaanza kwenda. Ukiruhusu ujumbe utaanza kwenda. Ukishatuma ujumbe basi utaona ujumbe unaanza kwenda. Yes, kama tunavyoona kuna hiyo notification, unaweza ukaallow. Yes, unaweza ukaallow. Yes, basi jumbe zitaanza kwenda. Sema kwenye simu yangu sijaweka delivery report, kwa hiyo tunaweza tukaangalia kama kwenye simu zimeenda zile jumbe. Kwenye simu zimeenda kwa sababu niliweka kama mfano wa kutuma hizo SMS. Asante, tuangalie hiyo PDF. Tunaweza tukaingia kwenye simu ya zile za kutuma SMS hizi bado zinaendelea. Tunaweza tukaingia kwenye PDF. Yes, PDF.
Ya tukaingia kwenye matokeo yanakuja hapa kwenye downloads, hapa kwenye downloads tukaangalia tuliandika darasa la saba, darasa la saba, darasa la saba. Yes, hii hapa utaifungua. Yes, unaweza uka preview ya kama tunavyoiona. Hii hapa ipo tayari, ambayo inaonyesha uchambuzi wa masomo Kiswahili, Hisabati, wastani na kama tunavyoiona hapa, kama tunavyoiona hapa. Yes, hakuna ya. Kama tunavyoiona hapa ipo tayari, na hizo ni message, hakuna salio kwenye hiyo line. Kwa ndio maana tuletea ujumbe huo kwamba message haiwezi ikaenda, na tukiingia huku tutaona kwenye ingia upande wa message, tutaona message ambazo tulikuwa tunazituma. Kwa mfano hiyo, umeona haijaenda kwa sababu ya nini? Ya tuna message. Habari, maendeleo ya kitaaluma ya mwanao Daniel Matthew Cosmas wa darasa la saba Uhuru, shule ya msingi Uhuru, amefanya mtihani kama matokeo yake ni kama amekuwa nafasi ya ngapi. Asante na karibu DB Tech.